Yanga dhidi ya US Monastir kwa Mkapa full shangwe. Hiki hapa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza siku hii ya leo. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa siku hii ya leo ya Jumapili ni kwenye uga wa michezo na burudani, kwa maana hususan katika soka ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Waarabu kutokea nchini Tunisia, US Monastir, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Yanga wakihitaji ushindi ili kwenda robo fainali ya mashindano hayo. Sasa kabla ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ni kukumbushe tu Yanga katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wanakamatia nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D la mashindano hayo baada ya kucheza michezo minne wakiwa wamejikusanyia points 7 kibindoni, wakishinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja, huku wakipoteza mchezo mmoja kati ya hiyo michezo minne. Hivyo wamejikusanyia points 7 mpaka sasa hivi wakiwa na michezo miwili kabla ya kumaliza hesabu za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ni mchezo kati ya timu inayoongoza msimamo wa kombe la shirikisho Afrika kundi D la mashindano hayo, kwa maana US Monastir ambao tayari wamekwisha kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kufikisha points 10 ambazo zitafikiwa na timu moja tu kati ya Yanga na TP Mazembe. Kama tu TP Mazembe wataweza kupata ushindi katika michezo miwili iliyosalia, lakini pia kama US Monastir wataendelea ama watapata matokeo dhidi ya Yanga siku hii ya leo. Kwa hiyo unahusisha mchezo kati ya kinara wa kundi D dhidi ya timu ambayo inashikilia nafasi ya pili katika msimamo wa kundi hilo D. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba mchezo huu pia unazikutanisha timu ambazo katika matokeo ya mkondo wa kwanza Yanga walipoteza kwa mabao 2-0. Mchezo pekee wa Yanga ambao wamepoteza katika hatua ya makundi ulikuwa dhidi ya US Monastir kwa mabao 2-0. Hivyo Yanga wanaingia katika mchezo huu wenyewe wakisema wanakuja kutafuta kisasi, tiketi ya kwenda robo fainali, lakini pia kumfurahisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hii leo anatimiza miaka miwili tangu kuapishwa kwake rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa nikutajie kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 anatarajiwa kuanza Djigui Diarra, screen protector. Nambari 2 anatarajiwa kuanza Juma Shaban Soda Bemba, Joyce Lomalisa ama Jose Lomalisa, vyovyote vile ambavyo utamwita. Yeye anatarajiwa kuanza katika back 3 ama nambari 3. 4 na 5, kufuatia kukosekana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, huenda leo hii tukashuhudia Baka akianza pamoja na Dickson Job katika nafasi hiyo, ama Yannick Bangala Litombo pamoja na Dickson Job. Lakini nambari 6 anatarajiwa kuanza Khalid Aucho. Nambari 7 anatarajiwa kuanza Jesus Moloko ambaye amekuwa fomu katika kipindi cha hivi karibuni. Nambari 8 anatarajiwa kuanza Mudathir Yahya Abbas ambaye pia amekuwa fomu. Nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele, 10 Stephane Aziz Ki na 11 ni Kennedy Musonda wakicheza double striker na Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku ya leo. Hii ni Spotika Online TV, itakuwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuletea matangazo hayo ya moja kwa moja. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza pata taarifa mpya.